Viongozi wa wakimbizi wa ndani kwa ndani wanajitokeza kukemea viongozi dhidi ya kutumia maneno yanayochukuliwa kuwa ya uchochezi wa ghasia, wakisema kuwa wao ndio walioathiriwa na matokeo ya maneno ya uchochezi na chuki. Wanasisitiza kuwa maneno kama madoadoa yalisababisha ghasia baada ya uchaguzi wa 2007. Viongozi hao pia wanalalama wakisema kuwa viongozi wa sasa wanapuuza mahitaji yao.
Sisi siku hiyo tutaleta mmoja wetu ambaye tume identify, ambaye tunataka asimame kiti ya president siku hiyo, ili ambaye ataenda kutetea sisi, because sisi tumekaa tukianza kuongea mambo ya IDP imeanza kuwa postponed. Kwa hivyo hakuna mtu wako na mambo yetu, wako na haja na kura zetu. Kura zikiisha wanaenda kivyao. Kwa hivyo tunasema hata sisi tuko na watu tu, sisi tunaweza.
Mwenyekiti wa shirika la wakimbizi wa ndani kwa ndani Patrick Githinji anasema ghasia yanayoshuhudiwa katika eneo la bonde la Ufa ni taswira ya kile kilichotokea baada ya uchaguzi wa 2007. Aliendelea kusema kuwa wagombea wote wa urais wawe makini na siasa zao ili kuepuka kuwachochea wananchi.
Tunaomba president, baada ya tuende tuchukue international community, ako na mandate ya kuanza koti, special courts kama zile tuko nazo pande ya Rwanda, Gacaca courts ambazo zina deal na mambo ya security na mambo ya peace. Mtu akifanya mambo ya hate speech angekuwa saizi amekatwa. Kama ni Linturi angekuwa tayari ameshakatua kesi yake. Kwa hivyo tunaomba hizo courts ziweze kujadiliwa Kenya na ziweze kupitishwa.
Mratibu wa shirika hilo Lucy Njeri anasema kuwa viongozi wanapaswa kuzingatia maneno yao, akisema kuwa maneno kama madoadoa yanachochea ghasia. Alisisitiza kuwa serikali inapaswa kuchukua hatua kali dhidi ya viongozi wanaochochea vurugu kwa kuwapiga marufuku kugombea nyadhifa za utumishi wa umma.
Hatutaki kitu kama hiyo irudiwe nchini Kenya, na ile kitu tungeambia serikali yetu ya Kenya ni lazima kuwe na punishment kubwa ya wale watu ambaye wanatamka matamshi kama hao, hata waweze kuondolewa kwa leadership. Integrity test waziweze kuipita ili wawe funzo kwa wale watu wengine kwamba Kenya tuna need peace, tuna need cohesion.
Wakimbizi wa ndani kwa ndani kutoka kaunti ya Laikipia na Nyandarua waliandamana kupinga matamshi ya Linturi ambayo wanasema yalikuza ghasia mwaka wa 2008 na wanaitaka idara ya mahakama kuhakikisha wanaokamatwa dhidi ya matamshi ya chuki na uchochezi wa uhasama wanashtakiwa ili kuzuia viongozi kama hao kuchafua taifa. Arnold Musali, Runinga ya Ebru.
No nĩ mĩena mĩingĩ ndĩ wa gũkũ. No.